Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, ni wakati mwingine tena wa Stories za Town, na hapa leo nipata nafasi ya kutembelewa na mmoja ya wasanii wa kongwe wa muziki wa dansi kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kama ambavyo unaweza kumtazama, si mwingine ni LUIZA MBUTU. Kuna mengi sana yanaendelea, lakini pia kama ambavyo nafahamu amekuwa kwenye game ya muziki wa dansi kwa muda mrefu sana, na wengi tumekuwa tukimuona akiwa anafanya kazi kwenye bendi ya Twangapepeta. Madam Luiza, heshima yako
Hivi mtu ukimwambia heshima yako anatakiwa aitikieje? Maana mimi inanipaga tabu.
nimeipokea. Tunaweza kusema pia marahaba.
Ndio umesema nimeipokea. Yaani hiyo ni tekniki ya kukwepa kusema shikamoo au?
Shikamoo. Unajua kuna mtu mwingine unamwambia shikamoo, anakuambia unataka kunizeesha, uzee mwisho Chalinze, ndio kama hivyo, shikamoo mwisho wake Chalinze.
Lakini unakuwa umetimiza wajibu wako, mwambie tu shikamoo.
Okay.
Marahaba.
Shikamoo tena.
Marahaba tena.
Okay. Hongera, unazidi kunawili.
Asante.
Pesa haidanganyi bwana.
Ukiridhika na vile ulivyo basi, mambo tu yanakwenda vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Wewe umeridhika.
Mimi nimeridhika.
Okay. Umekuwa okay.
Kinachonistahili ninakipata. Yaani Mungu amenipa kile ambacho alichokuwa amenipa basi, na mimi namshukuru Mungu.
Okay.
Mengineyo ni majaliwa na tunaendelea kupambana.
Okay.
Yeah.
Tafsiri ya mtu aliyefanikiwa ni nini? Ama ni vitu gani anabidi awe navyo?
Inategemea na mwingine mawazo yake yakoje, kwa sababu tuna thinking capacity kila mmoja na ya kwake. Mwingine pengine ili amefanikiwa anataka labda pengine amefungua genge. Mwingine amefanikiwa labda pengine amepanga tu chumba. Mwingine akipanga chumba na sebule na choo ndani kamaliza amefanikiwa. Kwa hiyo kila mmoja inawezekana unawaza hiki kwa kweli ndio mafanikio kwako sawa. Na ndio maana kwa mwingine na au tunajifunza hata kwa wafanyabiashara wengine wakubwa ambao tunaona hapa kwetu Tanzania kwamba hata kama labda pengine alianza kuuza kitu fulani unakuta kwamba anabuni na kingine na kingine na kingine na kingine, ni kila siku mtu anabuni kitu kipya.
Okay.
Kwa hiyo inategemea katika neno zima la mafanikio, inategemea na akili ya mtu.
Okay.
Yeah.
Ila wewe umefanikiwa.
Mimi bado.
Okay.
Bado naendelea kupambana. Ndio.
Okay. Wewe ni moja ya wasanii wachache wa muziki wa dance ambao unafuatiliwa sana na wengi wanapenda hiki ambacho unakifanya. Na of course maisha ya watu maarufu ambao tunawafuatilia tunapenda namna ambavyo wanaishi na namna ambavyo wanatupostia either majumba yao, magari yao. Luiza, wewe si mtu wa namna hiyo wa kuposti nyumba, magari, ni kwamba hauna au hutaki hayo maisha?
Mimi nina private life yangu ambayo haihusiani na sanaa yangu. Ninachotakiwa mimi kuposti ni sanaa yangu. Lakini nina nyumba, nina gari, sijui hivyo na hivyo, mimi hapana. Na ndio maana na mtoto, lakini sijawahi kumposti hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni mimi mwenyewe tu kwamba naona nimejulikana au mimi nimekuja kwa mbele ya jamii kwa sababu ya kutambulisha sanaa yangu na kazi yangu ya sanaa. Lakini sio personal life yangu hapana.
Okay.
Yeah.
Ukiona wasanii wanaposti personal life zao kwenye mitandao ya kijamii, watoto, pesa, magari ambazo wanamiliki, huo unawachukuliaje? Washamba ama kuna namna nyingine ambayo wewe unawatafsiri?
Siwezi kuwatafsiri kama ni washamba kwa sababu yale ni maisha yao binafsi. Alafu katika maisha ni kwamba kila mmoja ana jinsi ya kupeleka maisha yake. Kuna mwingine yeye maisha yake ni mitandaoni. Hata akiumwa utaona kama amewekewa drip anapiga mkono anaweka jamani dua zenu. Niombee, anatupiga panadol sijui niombee. Yaani hivyo kila kitu mtu anakiweka, anakiexpose kwenye jamii. Huyo ni yeye na maisha yake, lakini mimi kama mimi siko kwa ajili ya kumjaji labda pengine hawa shamba hawa wasifanye hivyo, hapana. Lakini labda kimoja ambacho naweza kukiongelea ni kuhusu swala la labda kumposti mtoto wako. Ukimposti mtoto unamkosea.
Okay.
Na hata sheria inakataza. Ila tusema ndo bado hawajaiweka kuikazia kwanza kufuatilia, kwa sababu yule unayemposti leo yule unamposti kwa sababu yeye mwenyewe hana utashi wake yeye kama yeye. Na maana pia kama mzazi, kama ukimwambia oga vaa tunaenda kanisani, mtoto yeye ataelekea tu. Lakini hupaswi kumposti mtoto wako kwa sababu na yeye ni mtu kamili. Atakapokuwa na ufahamu wake na kuweza kujitegemea, pengine yeye hatopenda kabisa awepo kwenye mtandao wa aina yoyote. Kwa hiyo akija kugundua na watu wasisahau kama mtandao huwa hausahau. Unachokiposti kitu leo, pengine baada ya miaka 10, 15 ukawa umebadilisha ile lifestyle, ukaenda sasa kwenye lifestyle kama mimi sitaki kuposti vitu vyako mitandaoni, lakini uliwahi kuweka vitu vyako mitandaoni, mtandao hausahau.
Kwa mtu akiingia akikusearch kule anapata kila kitu ambacho uliwahi kukiposti.
Okay.
Kwa hiyo usimposti mtoto wako kwa sababu naye atakuja kuwa na maisha yake. Wewe una maisha yako, posti ya kwako wewe.
Okay.
Ila yule mtoto ule mzaa, haijalishi tu umemzaa wewe ndo mama ndo baba, unavomposti yeye kesho na kesho kutana na maisha yake, hatutaka pengine mambo ya kuwa exposed hivyo kwenye mitandao. Kwa hiyo ukikuta kwa watoto wengine, sema hii kibongo bongo huku huwezi kuikuta, lakini kama pengine kwa nchi za wenzetu anakushtaki vizuri tu mzazi na utamlipa.
Okay. Okay.
Kwamba kwa nini uliniposti? Mimi sikutaka kupostiwa. Kwa nini uliniposti? Kwa hiyo mimi nashauri watoto waache na uhuru wao, ili baadaye akikua, akifika umri wa kama ambavyo serikali imesema miaka 18 na kuendelea, kama anapenda mitandao aendelee mwenyewe.
Okay. Okay.
Lakini kama hatopenda basi ajikute kwamba kwenye mitandao hayumo. Kwa sababu kuna watu wengine pia wanaenjoy kutokuwemo kwenye mitandao. Yeah.
Okay, sawa. Naambiwa Luiza Mbutu, we ni msanii wa kike ambaye umekuwa ukijitenga sana na wasanii wenzako wa muziki, nikizungumza muziki wa Bongo Flava, lakini pia hata wa filamu pia. We ni mtu ambaye umekuwa ukijiweka kando, hivyo ndivyo ambavyo inatafsirika na baadhi ya watu. Maybe hutaki kuwa karibu na hawa watu, ama kuna maisha yako kama ambavyo unasema wewe, personal life yako ambayo hutaki kujiengage na wasanii wengine wenzako wa kike.
Sijasema kwamba sitaki kujiengage na wasanii wenzangu wa kike. Mimi ni mtu ambaye kwamba ninajiengage sana nao. Na kuna kazi nyingi ambazo pia tumewahi kuzifanya kwa pamoja. Kwa either katika video au katika audio nikiwa nimeshirikiana nao. Wote kuanzia wa Bongo Flava mpaka hata wa filamu. Na niliwahi pia siku moja kipindi fulani kushiriki kwenye filamu moja wapo ambayo iliandaliwa na mwanamuziki Thabit Abdul, ilikuwa inaitwa A Girl from Nigeria. Niliwahi kushiriki kule. Hivyo mimi huwa nashirikiana nao sana na niko nao vizuri tu, mimi sina shida na hao wasanii. Mfano hata wa taarabu, wa Bongo Flava, wa Singeli, wote huwa tunakutana kwenye occasions mbalimbali na tuna have fun pamoja. Au kama ni kazi, tunafanya kazi pamoja.
Okay.
Kama tunataka kwenda mahali fulani, tunakwenda kwa pamoja. Yeah.
Wewe kwenye hivi vibao kata vyao unaona si vitu vyako kabisa, au waga kualiki?
Wananialika wakati mwingine vinagongana na ratiba yangu ya kazi.
Ratiba za kazi.
Kwa hiyo kama ikigongana na ratiba yangu ya kazi, siwezi kwenda kwa sababu hiyo.
Okay.
Lakini nitashiriki kama kuna michango nitatoa, kama kuna hiki nitafanya, lakini pengine ile kwenda, na kwa sababu kingine ni kwamba hawaweki muda rafiki.
Okay. Okay.
Muda rafiki ili mimi niweze kwenda kazini, labda pengine shughuli ianze saa 2 let's say, labda mpaka ningeweza kusema ngoja basi niende kuanzia saa 2 niko pale, labda pengine mpaka hata saa 3, saa 4 au saa 5 kasoro, nikitoka na mimi niwahi kazini kwangu. Lakini unakuta saa nyingine shughuli mpaka saa 8 saa nyingine haijaanza. Mimi lazima niende kazini kwangu. Yeah, lazima niende kazini. Na nikitoka kazini lazima pia nirudi nyumbani. Siwezi kusema kwa sasa nimetoka kwa sababu shughuli ilianza saa 8. Sasa nimetoka kwenye kazini kwangu, sasa ndo nakwenda sasa saa 9 au saa 10 kasoro ndo naingia kwenye ukumbi. Hapana. Nahitaji kupumzika na vitu kama hivyo. Afu wanategemea pia na mtu unakaa wapi. Lakini pia hata kama sawa nakaa karibu, labda pengine kwa sababu labda shughuli ingekuwa labda pengine karibu na nyumbani at least, naweza nikasema labda nikapita sekunde 2 3 alafu nikaondoka. Lakini labda pengine unakuta mimi nakaa magharibi, shughuli iko mashariki au kusini, alafu nimetoka kazi nime late na makusema namaliza kazi muda kuanzia saa 9 ndo namaliza kazi.
Okay.
Huwezi kusema unaenda ukumbini saa 9.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, kuna kipindi Luiza ulitrendi sana na niliona pia baadhi ya comments za watu kwa kipindi kile. I don't know ulikuwa unadili nazo vipi kwamba Luiza Mbutu anatumia mkorogo, mkorogo umemwharibu, kila mtu alizungumza la kwake. Kwa kipindi kile ulikuwa unapambana nazo vipi, lakini vipi kuhusiana na sasa masuala ya mkorogo bado yapo ama tumejika nayo pembeni?
Siwezi kusema eti bado yapo kwa sababu hata mtu akiniangalia jibu analo.
Okay.
Na ni maamuzi yangu.
Okay.
Ni mimi nilifanya na mimi ndio niliamua kubadilika.
Okay.
So mimi nina tabia moja. Ninapoamua kitu fulani kwamba sitaki kufanya ni kwamba sitofanya, and I don't care. Wewe utasema nini au utawaza nini, kwa sababu it's just me. Yeah, niliamua mwenyewe na nikaamua tena mwenyewe.
Okay.
Yeah, mimi mwenyewe ndo najua kwa nini nilifanya, kwa nini, yani ilikuwaje hivyo. Lakini huwa siishi sana kwamba fulani anasema au atasema. Kwa sababu what I believe is wao wana maisha yao na huwa wana maamuzi kwenye maisha yao na kwa faida zipi wanajua wao, na mimi na maisha yangu Ambapo maisha yangu hayako involved na mtu yoyote kwenye mtandao.
For sure.
Kwa sababu mtu akishakuwa na bando lake la 500 akiingia tu kwenye mtandao ataongea, atafanya yeye, huyo ni yeye. Kwa na tatu pia tunatofautiana.
Okay.
Mimi nikiingia pengine kwenye mtandao siwezi kuangalia vitu ambavyo pengine anaingia, lakini kuna mwingine anaingia tu, ngoja nione leo fulani kaposti nini. Mbona yani kusudi akishaona kashaposti huyo kashaanza kuchat, kashaanza kucomment.
Yeah.
Yani hivyo hivyo.
Okay.
Sasa mimi niko tofauti.
Okay.
Sijali watasema nini, so long as nabakia kuwa mimi basi.
That's great. Zilikuwa zinakuumiza labda zile comment, Luiza anatumia mkorogo, sijui na nini nini.
Kuna comments zingine huwa zinaumiza, of course. Kuna comments, unajua kuna mtu mwingine hata ukimposti kipepeo tu basi ataongea, atamkomenti yule kipepeo. So, labda pengine bora basi mtu angejua au angeuliza, let's say mimi nataka kujua kwa nini ilikuwa hivi 1 2 3. Lakini mtu so long as ana bando lake basi ndo hivyo. Yaani mtu ataingia pale hata comment anavyovijua, mwingine ana comment vitu vya kuumiza. Sasa ukiniumiza mimi nitaumia, lakini na wale wote wanaonishabikia mimi pia umewaumiza. Kwa unakuta wakati mwingine mimi naweza nisijibu, lakini mashabiki wangu wakajibu, familia yangu wakajibu, mbosi wangu akajibu, yani ile wapenzi wadau wote Twangapepeta wakajibu, na wengine wananipenda tu Luiza kama Luiza watajibu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi huwa binafsi yangu napenda kufanya mimi kama mimi bila kuangalia fulani kafanya na mimi nifanye.
Okay.
Hapana, kwa sababu kila mmoja ana utashi wake.
Okay.
Yeah.
Na kumbe ulikuwa na sababu ya kutumia mkorogo kwa kipindi kile.
Ilitokezea tu na haikuwa kwamba labda pengine nimeplan kwamba sasa nafanya, yani ilitokezea tu.
Okay.
Yeah. Of course mimi hata mtu akiangalia picha zangu za awali nilikuwa ni my natural color.
For sure.
Kwa hiyo unajua mtu let's say unakuwa bibi harusi, kwa unakuta kwamba kuna ile basi itabidi upake hiki hapo, umeletewa tena.
Okay.
Paka hiki hapa itakuwa hivi, itakuwa hivi. Sasa mwisho wa siku unajikuta mpaka wewe umevizoea. Lakini sio kama labda pengine mimi ndo nilivitafuta, sijai kuvitafuta. Lakini kwamba baadaye sasa ukishavizoea ndipo unapoenda kwenye kuvitafuta. Lakini sasa mwisho wa siku nikakaa tu mwenyewe siku moja nikaamua nikasema no. Ule ile unakuwa addicted na hivyo vitu. Mwisho wa siku naangalia okay, madhara ni nini na nini ni nini. Lakini nilipoamua kwamba sitaki tena, niliamua mwenyewe, na haikuwa pia uamuzi ujua siku moja.
Yeah.
Mtu yote ambaye amewahi kupita katika hiyo scenario ukimuuliza, kuna mwingine anatamani kufanya nilichokifanya na ni watu hawawezi, kwa sababu mtu anakosa confidence.
Okay.
Kwa mimi nilitegemea kwa watu wale ambao wako matured enough, watu ambao wanajielewa, wangeniambia wow, congratulations, kwa sababu umefanya maamuzi ambayo ni magumu, ambayo kuna watu wanatamani kufanya haya mabadiliko lakini wanashindwa kwa sababu hawana hiyo confidence. Na namshukuru Mungu kwamba kumbe kwa kile nilichokifanya kilikwenda kuwabadilisha pia wanawake na mabinti wengi walioko Dar es Salaam na walioko nje ya Dar es Salaam. Twangapepeta tulikuwa hatujawahi kwenda Manyara. Tulipokwenda, nimeingia kwenye ukumbi, nikasikia wanawake wanapiga makelele, huyu hapa, huyu hapa. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa napita na siwajui, nikawa nimepita. Nikasalimia tu za leo, habari zenu, nikapita. Baadaye mmoja akanifuata akaniambia, please samahani, tunaomba kuongea na wewe. Nikakaa nao pembeni, wakaniambia unaona ile meza ya wale wamama pale, walikuwa mama kama 20, meza mbili za watu 10 10. Unaona wale wamama zile meza mbili pale, tumekuja kwa ajili yako. Nikamwambia wow, nikamwambia sio tu kwa ajili ya Twanga, tunaipenda Twanga, lakini kuna kilichotuleta cha ziada. Nikauliza ni nini? Tunaomba uje utusikilize. Kama hautoja, nikamwambia no, haina shida, mimi nakuja. Nikaweka vitu vyangu nikamaliza, nikaenda kule nikakaa pale nikaanza kuwasikiliza. Wakaniambia unatuona sisi? Wakanitolea picha zao walivyokuwa zamani kama wazungu weupe. Wakanambia lakini ilikuwa na tu ukiachana na kama kugharimu, achana na hiyo, kwa sababu sometimes kuna comment mtu anakuambia hana lolote huyo, hana hela hivi. Kweli mimi naweza nikakosa labda pengine hela kununua kipodozi? Sio kweli, kwa sababu kama mama ambaye yuko tu mtaani, hana biashara, hana maisha, lakini kwamba yuko mweupe peka paka anavyovipaka, mimi sasa ambaye je natoka naenda kazini nitashindwa? Sio kweli, ila kwa sababu watu wanapendaga tu kuongea, madi na mwingine naye aongea, au mwingine madi tu amecomment kwenye page yako, Au kwenye page mtu umeona ni Luiza, mwingine inawezekana pia anamchukia Luiza kwa sababu zake binafsi, ata comment tu vile vibaya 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 hivyo. Kwa hiyo nikakaa na wale mama nikawasikiliza, wakanambia thank you so much. Umetupa nguvu na ujasiri wa sisi kama wanawake wenzio kuweza kuacha vipodozi, kwa sababu madhara wengine kwa shaanza kuharibika sana, madhara ni mengi tunayoyapata kwa sababu unapotumia pia muda mrefu nini, yani mwili ngozi inachoka, unaiharibu, yani vitu ni vingi, ni vingi, kwa sababu kumbuka kwamba hatutumii product moja. Huyu atatumia hiki na hiki na hiki, ameama, anatumia hiki na hiki, ameama hivyo. Kwa hiyo nikawasikiliza, ni kitu ambacho mimi sikuwa nimewahi kujua kama kumbe kile nilichokifanya kilikuwa ni kitu ambacho ni kizuri, nimekwenda kuwaponya wanawake wenzangu wengi. Kwa hiyo wakaniambia sisi tulijikuta kwamba mtu anasema kama mtu kama Luiza, Mama Brian, ambaye kwamba yuko kwenye kioo cha jamii pale, watu wanamwangalia yeye, ameweza kufanya, ameweza kuacha. Mimi ni nani? Ananijua nani? Yani tulivyojiuliza hivyo na tukikuangalia vile wewe the way unavyoendelea and you don't care, ulitupa ujasiri mkubwa na sisi tukaacha.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba ni kitu ambacho nikifanya kiukweli ni kitu cha kijasiri. So wengi wanaweza, mtu ataongea atakavyoongea, let them say, lakini ukweli unabakia pale pale kwamba ni kitu ambacho ni cha kijasiri. Kama mtu aliwahi kufanya hicho kitu afu akaamua baadaye akaacha, unabadilisha kabisa ule muonekano, ni kitu kiukweli cha kijasiri.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa, tumezungumza mengi sana, lolote la kumalizia, lakini pia Luiza Mbutu mashabiki zake wanampata wapi? Kwa sababu naambiwa Luiza ni Jumatatu mpaka Jumatatu ana show, wanakupataje?
Ni kweli kwamba sisi kwa sababu ya ratiba ngumu ya Twanga, of course naita ngumu kwa sababu wakati mwingine unajikuta kwamba unatakiwa kwenye jamii, kuna mambo ya hivi na hivi unakosekana na hivyo, lakini mimi najua kuweka muda wangu kwamba ninapopata nafasi na kuna jambo lolote la kijamii, naweza nikasocialize na wenzangu au tukakutana au kuna hiki nikashiriki. Wakati mwingine nachelewa hata kazini kusudi niweze kuweza kuungana na jamii, kwa sababu mwisho wa siku hatuishi sisi kama sisi.
For sure.
Yeah, tunaishi pia na lazima tushirikiane na jamii inayotuzunguka. Kuna ndugu, kuna jamaa, kuna marafiki pia lazima wanakuja kutusupport. Kwa hiyo na marafiki wengine tunawapata kupitia kwenye kazi zetu za sanaa. Lakini mwisho wa siku urafiki ule, yani ule ukaribu ambao tunakuwa nao kwenye muziki unaenda mbali, unakwenda mpaka kwenye urafiki wa karibu, mpaka familia mnajuana na hivyo na hivyo. Lakini pia kuna mitandao ya kijamii ambayo pia na yenyewe ni rahisi sana kutukutanisha. Na uzuri ukishakuwa na mtandao, hata kutoka kumsearch mtu pia ni rahisi kumpata. Hata kwenye ma messengers huko ni rahisi kusema unamtafuta mtu na unampata kiurahisi. Lakini mimi kwenye mtandao wa kijamii ambao mimi sana natumia ni Instagram account. Ukiandika Luiza, ile Luiza andike Luizel, afu weka L, weka underscore, Mbutu underscore, ndo utanipata huko. Yeah, kwa kuangalia labda pengine kazi zangu, kwa sababu mara nyingi mimi naposti vitu vyangu vya kazi. Yeah, mambo personal life mimi huwa hapana.
Okay, basi sawa, asante sana madam.
Asante.
Tumetisha.